Da, mwanangu. Yaani mwanangu, maisha haya rafiki yangu magumu sana.
Ugumu wake nini? Maisha ndo haya haya dogo,
Hivi. So hivyo mwanangu, ile rami ile utakuja kuita kahawa siku moja ndugu yangu.
au sio?
Unacheka? Ah, mimi sina kwambia. Ila mwanangu, sikia nikwambia kitu kimoja.
Hamna.
Mwanangu, nimekaa nimefikiria kweli rafiki yangu. Mwanangu, Mswahili hawezi kushindana na mzungu. Haki hapa nakwambia.
Kwa kipi sasa?
Ah, mwanangu we. Yaani mzungu ule katengeneza hiyo, unaona hiyo shika hiyo? Kaitengeneza yeye cha kwanza. Sio naificha.
Mimi sifichi.
Usifiche, hebu nilete kwa. Usifiche hiyo simu hiyo. Kaitengeneza hiyo kwamba vipi? Zamani kwanza. Zamani tu tunatumia na vipeperushi, sijui barua pepe, sijui mzee yupo wapi huko Mchokole, sijui wapi huko. Anatutumia barua sisi, mjukuu wangu nina njaa. Kwenda kuchukua pale posta tunasumbuana kila siku.
Yote najua hayo ndugu yangu, yote najua.
Ehe, sasa lakini sasa hivi anatafuta mlima anaenda kukaa juu. Halo, sijui nini na nini. Ba, tunapigiwa na simu. Umeona? Kaona haitoshi baba. Ngoja nikae vizuri. Kaona haitoshi baba. Katengeneza uwanja. Uwanja kubwa ile. Kaitengeneza kwa ajili ya zile ndege zile kushuka zile. Basi ndio linashuka pale ndege. Na kupaa kwake sasa. Inatumia ile remote. Mambo yale pale yale.
Mimi najua hayo.
Kwa Madiba tunaenda kwa Madiba, tunaenda kwa Trump huko. Nakutajia pengine. Nakwenda taratibu kabisa. Nakwambia sasa. Zamani sisi tulikuwa tunaweka hela kwenye vibubu vile vile nini, watu wanakuja na vipasua pasua pa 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 pa. Wanachukua na kimbia. Lakini sasa hivi katengeneza ATM, tunakwenda tuna draw, tunatoa, tunaingiza, tunatoa. Una draw, unaingiza.
Hebu nisikilize basi.
Eh?
Nisikilize, hebu nisikilize. Sawa?
Eh.
Yaani tangu unaongea mimi sijakuelewa, sijapata pointi yako kabisa, ushanifahamu?
Hauwezi kunielewa. Huwezi kunielewa.
Wewe kwamba unashughulishwa na mzungu eti kwamba Mswahili usimfananishe na mzungu kwa sababu ametengeneza madege anaruka, mna abiria ndani, ATM sijui vibubu zamani tulikuwa tunavunja vipeperushi.
Ah. Sasa kwani hujui?
Yote ya nini?
Kwani wewe hujui hivyo?
Sio sijui mwamba, ushanifahamu?
Eh.
Hebu nisikiza. Mzungu kaleta ndege, au sio? Mimi sijakatalia. Nimekubali kiroho safi, sijakataa hata kidogo, sawa?
Tena wewe mwenyewe tangia uzaliwe hujawahi kupanda na unatamani kupanda.
Ndio, sijabishana. Sasa sikiliza, mzungu ana ndege, si tumetengeneza usafiri wetu wa angani pia.
Eh. Usafiri gani?
Au hujui sasa ndio naambia nikwambie eti.
Eh, ndo niambie sasa.
Kama mzungu ana ndege, sisi tuna ungo ambao unaweza ukaenda hapa, ukatoka hapa Unguja hii kwetu Zanzibar hapa. Ukaenda zako London, sawa eh? Unakwenda London, unakwenda Tokyo, unakwenda USA bila mtu wote kujua, na unarudi mwanangu, kama una familia yako ama kama una wazazi wako, si ndio? Unakuwa mwanangu, hakuna hata mmoja anojua. Lakini wewe unapanda ndege, eti unapanda ndege, unakwenda zako London, sijui unakwenda zako Tokyo, au sio? Unafika mtu anakujua bana, mtu fulani kaingia, unashangiliwa. Sasa si hatuna hicho hapo, si mwanangu unatoka hapa ni mwanangu na nyungu fresh, yani unakwenda huko mwanangu unarudi bila mtu wote kukujua. Kwanza hapo nishakuzima. Kama mzungu kaleta pia ATM, sijui oh, zamani tulikuwa tuna vibubu, mwizi akiingia yeye anaiba. Umeleta ATM au sio? Kama yeye kaleta ATM mwamba, sie wajanja zaidi wa Swahili. Shanifahamu, umeelewa? Tumeleta chuma uleti.